Secrets of Heaven. Read understand.
La puissance de la foi est cinq choses que la foi amène dans notre vie. Nguvu zilizo katika imani na mambo tano ambayo imani inaleta kwenye maisha yetu. Sina muda wa kufanya semina kwa ajili ya hii program, lakini nitakupa vipengele ambavyo vitakusaidia. Kuna tofauti sana ya hisia na imani. Kuna ile hisia inaitwa kwa Kifaransa sentiment, Waingereza wanaweza sema the feelings. Imani ina tofauti na hisia. Hisia ni kitu ambacho wewe unajisikia, unasema nafanya hivi au ndakuwa hivi, ile ni sentiment. Na hii hisia inaweza kukuingiza kwenye shida, kwa sababu kuna vitu unaweza ukajisikie na havitoki kwa Mungu, na Mungu si pamoja na wewe kwa vile vitu, kwa sababu kitabu cha Mithali kinasema kuna njia inayoonekana sawa kwa macho ya mtu, lakini mwisho ya hii njia inampeleka mautini. Imani inakuja, maanake mwanadamu hana imani, lakini imani inakuja. Mtu mmoja aseme amen. Mwanadamu hana imani, mwanadamu anajaa mashaka, lakini mwanadamu ana hisia. Hisia zipo tu anytime, saa zote unaweza ukajisikia, kwa sababu imeumbwa ndani ya mtu. Lakini imani ni kitu ambacho huna. Kumbuka Yesu aliambia mitume, hata kama mngelikuwa na imani kama punja ya haradali, mngeambia mlima uongoke na mlima ungeongoka. Sana najiuliza, hii miaka yote wanafunzi walitembea na Yesu Kristo, alikuwa hawana imani? Waliombea pepo zikatoka, lakini kuna mmoja iliwashinda akawaita, enyi wenye imani haba. Maanake ukawaida mwanadamu halisi hana imani, lakini imani huja kwa kusikia nini? Neno. Kwa tafsiri nyingine, manake hata umeokoka, umejazwa Roho, lakini ukiacha kusikia neno la Mungu unaacha kupata imani. Kwa imani haikuji kwa sababu wewe umejidai kusema unaokoka. No. Imani imekuja kwa kusikiliza neno la Mungu. Jinsi tuko hapa asubuhi ya leo na kufundisha na kufundisha, kwanza unapata maarifa ya kimungu ndani yako, lakini zaidi ya maarifa ya kimungu, imani inakuja. Na sasa hata kama imani inaweza kuja, lakini sote hatuna imani sawa sawa, kwa sababu kuna wale ambao wana imani haba na kuna wale ambao wana imani kali na kuna wale ambao wana imani ya kipekee. Angalia kwa Biblia, kuna watu Yesu alikuwa anasema sijaona imani kama hii kwa Israeli yote. Luka sura 7, habari ya yule akida, sijaona imani kama hii. Manake sote tunaweza kuwa na imani, lakini imani haiko sawa sawa. Unajua kwa nini? Kwani imani huja kwa kusikia sauti ya Mungu, lakini pia imani huongezeka kwa kushinda majaribu. Imani huongezeka kwa kuona majibu ya maombi. Kwa hiyo kama hatujaribiwe sawa sawa, na imani haiwezi kuwa sawa sawa. Kama hatupigwe vita sawa sawa, na imani haiwezi kuwa sawa sawa. Na kama majibu yetu haijibiliwe sawa sawa, imani haiwezi kuwa sawa sawa. Alafu mahali ambapo kuna jaribu kubwa, manake kuna imani kubwa. Kwa Biblia inasema mimi Mungu sitamjaribu mtu tofauti ya imani yake. Manake Mungu kabla ya kujaribu anaiona imani yako nzito. Sometime unakuja unalia kwenye ofisi, hii shida sitaiweza. No, kabla ikuje Mungu aliona kama utaiweza.
Mungu alijua kama itafika na itapita. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Kinachonibariki ni kwamba jaribu inaweza kuja na itapita, lakini itakuongezea imani. Na uhakika ninao ni kwamba nyuma ya hii jaribu au nyuma ya hii vita yenye uko unapitia kuna imani fulani ambayo Mungu ataongeza ndani yako. Acha niingie kwa maandiko mpaka watu ambao mizamu ya kunisikia hawana wasikie vizuri. Israeli mbele ya bahari ya Shamu wana imani, kwa sababu walitoka Misri kwa kusikia sauti ya Mungu. Mbele ya bahari ya Shamu wana imani. Inafika kipindi wanaanza lia. Mungu anaambia wasiogope, ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Nyosha fimbo, akanyosha fimbo, ni imani. Ikapasua bahari ya Shamu. Israeli wakavuka bahari ya Shamu. Ngambo ya hii bahari wana imani. Lakini wanapofika ngambo ingine ya bahari, si tena wana imani, lakini imani inafanya nini? Inaongezeka. Kwa sababu wanaangalia kama Mungu alituvukisha hii bahari ya Shamu, hata hizi shida za mbele hapa atatupigania tu. Labda pale kwenye huko saizi imani ungali nao ndogo sana, lakini nyuma ya kuvuka kile kipindi unachokuwa nacho, wewe utakuwa mfariji wa watu wengine. Utaanza waambia, we nyamaza, hata mimi nilishapitia shida yenye uko nayo. Usijisifu sana kama una imani wakati haujapitia majaribu ya moto. Usijisifu sana kama unampenda Mungu wakati haujakataliwa na watu. Usijisifu sana kama umeacha dhambi wakati huna uwezo wa kufanya dhambi. Usijisifu sana kusema nimekamilika wakati ambapo haujapitia ile ambayo Biblia inasema ubatizo wa moto. Wokovu unaweza jikuta unayo, sadaka unaitoa, maombi unaiheshimu, lakini mwiba inakwama. Pale tuna shida, tunawafunza mara mingi nguvu za imani au faida ya imani, lakini hatujaelewa hii andiko vizuri. Hapa kuna kitu kingine kikubwa. Huyu ndugu ashushe andiko vizuri. Weka sawa vile 11:24 usikilize. Wakati fulani sisi tunasema kwa imani tutaoa, kwa imani tutaolewa, kwa imani. Lakini angalia imani inasema hivi. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Alikataa. Akakubali nini? Shuka. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Tekniki kama huko shuka, kama hauko basi. Ile yote ni matokeo ya imani. Kwa sababu kuna jaribu zingine zinakufuata mpaka kwenye madhabahu. Sasa imani ni kuvumilia. Akaona ni afadhali apate nini? Mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi ya kitambo. Manake sisi tunasema kwa imani utabarikiwa, lakini kwa imani alifanya nini? Aliteseka. Mtu mmoja aseme amen. Imani yenye kukataze Misri haikupe Kanani. Imani yenye kutosha machozi haiwezi kukufurahisha. Kwa imani. Nitajaribu kukupa vipengele viwili vitatu ambavyo vitakusaidia. Imani ni tofauti na ndoto au na unabii. Hapana. Ni tofauti sana. Nishalota niko ministre. Peut-être wa ndoa. Nishakuwa president au wa korali. Na unalamuka asubuhi ndakuwaka president maibei. Sasa siku yenye haukuwa president unahukumu Mungu kwa sababu huna uhakika fulani. Lakini sikiliza kitu ambacho Nitakupa saizi hapa, kitakusaidia. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazaniwa kuwa ni Paulo, anasema hivi: imani ni kuwa na uhakika. That is the first level for the faith. Imani ni kuwa na uhakika. Mtu yeyote ambaye anakuambia ana imani, jambo la kwanza muulize, una uhakika gani? Uhakika haiko maisha ya kupapasa. Uhakika haiko maisha ya kuzania. Uhakika haiko maisha ya azar ya kusema bo basi njoo vile tu bifikie. Mtu akikwambia ana uhakika, jambo la kwanza leo yake haimuogopeshi, kwa maana anajiona mkubwa kesho. Mtu akikwambia ana uhakika, anaweza ongea, unasema ana kiburi, lakini hana kiburi, ana uhakika. Kwa tafsiri nzuri niseme uhakika ni kumjua Mungu, kujijua na kujiona kwenye watu hawajakuona. Hii neno uhakika njoo inaweza fanya fie kwa bwana maisha ni maskini, hata nyumba hana, hata viatu hana, lakini anakatala mtu mwenye anampropose kumwambia ndakuoa. Mimi anamwangalia anasema haiko shwa yangu na siawazaka wa hivi, hata kama akwe na vyote, anasema kwa imani mimi nakatala huyu kwa sababu nina uhakika ya kujua ninao yapitia leo si maisha yangu, lakini kesho niko mtu wa kipekee sana. Uhakika inaweza tuma unakamata deni mpaka watu wanasema uko na pepo ya madeni, kumbe huna pepo ya madeni, lakini uko na nini? Uhakika. Sijui kama niko naeleweka vizuri. Uhakika c'est comme la positivité. C'est-à-dire mkichwa hamuna échec, hamuna kushindwa. Maisha haitakupresentaka facilité, itakupresente ma défi juu ku hero. Sa watu ambao wako na imani ni watu ambao wako na uhakika. Ile ni kitu cha kwanza. Na hii kukuwa na uhakika inakupa nguvu ya kuanza chagula nani mwenye anastahili kuwa nawe kesho. Okay, mtanielewa, ni ngumu sana. Mtanielewa. Daudi haiko askari jeshi. Daudi hana vifaa. Lakini anasikia habari za Goliathi kutukana Mungu wa majeshi wa Israeli. Daudi anasema, mwambie Sauli, mnapata mwenye atabauia Goliathi. Hapana mwatapigana naye. Mwataua Goliathi. Banamuuliza ni nani? Anasema mimi. Soda wa kwanza akamwambia utakuwa na pepo ya mauti tu. Toka. Akaenda kwa mtu wa pili. Akasema hapa njoo nielewe. Mwende mwambie mfalme kuna mtu mwenye ataua Goliathi. Nani? Mimi. Mtu wa uhakika havunjikake moyo na venye wewe unamwambia. Mero yake iko na uhakika, anajua tu I'm the conqueror. Anafika kwa mfalme anasema mtu yeyote asizimie moyo kwa ajili ya ukafiri. That is too much. Mimi Mwangusha huyu Goliath, mimi nitamweka chini. Oh, wewe uko mtoto wa nani? Unafanyaka kazi gani? Anaposema uko mtoto wa nani, alikuwa anatazamia labda aone peut-être Daudi iko na lien ya ba champion. Mimi nasema mimi naishi ku village Bethlehem, mtoto wa Yese, sina kazi mbili, mimi ni mchungaji tu wa kondoo. Sasa depo naishi kwa makondoo, ushapigana na mtu kule, mzee, mimi najijua mzee, niko na feel, niko na sikia, nitaangusha huyu. Walipomvalisha mavazi kakuwa kilo, akatosha mavazi, lakini akaenda na uhakika na akasogea. Goliati akatomboka, akatomboka, mnanitumia impoli, mkosa adabu, nampasula pasula. Naye akasema unanijia na mipanga na mikuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hapa tunaenda elewa, uhakika haikuwa mconcentration mkufunga sura. Uhakika inakuja mu experience ya kuwa dubu na simba. Hii ndio inakumbia. Manake majaribu uliyoyapitia juzi, jana, miaka iliyopita, Mungu akakupigania nayo, ulishikutanaka huna baba, huna mama, baba alikuacha bila urithi, meleo unashikutana, uliowaka ukaolewa, ukashikutana, ukakuwa na kanyumba kakulalia ndani, hata unapitia vita ya aina gani, una uhakika ya kujua tu mwenye alinipigania hii ya jana hapa, hata na hii nayo anaweza nipigania. Shida tunayo ni kwamba mbele ya magumu tunasahau. Ndio maana mwimbaji mmoja anaimba, Mungu nikumbushe wema wako. Kwa sababu ukijiangalia vita unavyo na wachawi unao na maneno watu wamekuongelea wewe, unaweza acha kanisa, unaweza acha Mungu mpaka unasema no, kufa nitakufa tu. Lakini ukirudia tena nyuma, usione leo, unaona juzi, unaona jana yako, utaruka leo, utaanza ona kesho. Utajua ile juzi jana, juzi jana itakuwa na nguvu kuliko leo na kesho na kesho yake. Kwa maana hii niko naipitia ni mapito tu, lakini niko na uhakika. Nipe, weka mkono juu. Sema Baba, nina uhakika. Ni mazito, lakini uhakika ninao. Habitaisha hivi. Ushindi itakuwa upande wangu. Hii neno uhakika inakufanya hata kukatala proposition ya zambi. Inakufanya kwenda kuuliza bei ya nyumba na hauna viatu. Inakufanya hata kuona gari nzuri na unasema hili nitalitembelea siku ambayo inakuja. Inakufanya hata kuambia jamaa, mmenikataa sawa, mmenifukuza sawa, lakini ni mimi nitawaweka na kuwapeleka kwenye mazingira mengine. Yaani watu wale wa imani wanapitia mazito lakini hawapoteze uhakika. Mungu anamwambia Yusufu, utainuliwa, utakuwa hivi na hivi, utakuwa. That is a prophecy. Na hii ndoto si unabii ya kusema kuna pastor alimwambia Yusufu. Ni Mungu peke yake alikuya wazi kumwambia Yusufu. Na akaamuka na ujasiri kuambia ndugu zake, Mungu ameniambia hivi, ameniambia hivi, ameniambia hivi. Maana haya ambayo Mungu amesema yatatimilika tu. Lakini kafika kipindi anaanza ishi kinyume ya unabii. Wanamuweka ndani ya shimo, hajalota shimo. Wanatangaza alikufa. Mpaka kwa Potifa anasingizia mabaya.
mpaka gerezani miaka 3. Niwaulize hivi kabla hamjajua kitu kimoja nitafunua hapa. Wakati ambapo Yusufu alikuwa kwa Potifar, msipojua alitoka kwao na miaka 13 walipomuuzisha. Akaanza komaa kule kwa Potifar, kwa mtu mkubwa. Na ndugu zake walipokuja aliwatambuaka na akawajua. Maana yake kama alijuaka ndugu zake, inawezekana katika akili nyingi hata njia ya kurudia kwao alikuwa anaijua. Sijui ninaeleweka vizuri hapa. Alijua ndugu zake, maana na njia ya kurudia kwao alikuwa anaijua. Lakini sikia, alijua nikirudia jinsi walinijuaka hawataamini kama Mungu wangu ni Mungu wa kweli. Kwa tafsiri nyingine, nikirudia jinsi waliniuaka wataniua. Nikirudia jinsi walinijuaka nitakuwa tu kwenye ndoto za usiku. Kumbe nirudie na ndoto zimeshatimilika tayari, kwani nina uhakika. Na mimi naitabiri mwenye alikuonaka mwaka jana atakuona kinyume mwaka kesho. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Mwenye alifikiri njoo mwisho yako pale ataona jinsi mwanzo yako inaanzilia. Endelea tu kukunywa kikombe cha madharau, lakini baada ya hii weka mkono juu, sema tuna uhakika. Mimi kuna vitu ambavyo sivishtuki kwa sasa. Hata nikitembelea gari ya aina gani nitasema nilikuwa na uhakika tu. Gari iweze kanishtue kwa sababu nilikuwa na uhakika. Watu wengine unawaona hapa maskini kabisa. Ametoka kwa kijiji kwao, anaacha jamaa yake, mama yake na baba yake. Ni mdogo kwa mwili, lakini ukiangalia moyo wake una uhakika wa kuchukua mizigo yote ya jamaa. Haijalishi vita anayopitia, haijalishi maneno matusi anayopitia, haijalishi maisha ya leo, lakini anakuambia ni kwa njia yangu jamaa yangu itaponaka. Na kwa sababu umeweka miguu Jehova Nisi asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu akupe nguvu ili kwa jamaa yako, kwa mikono yako jamaa yako ifanikiwe, na kwa jamaa yako utajwe msaada tena nguzo ya jamaa. Mtu mmoja aseme nina uhakika. Watu wa uhakika hawakufi na dhambi. Wanaanguka, wanasimama, wanashindwa, wanapambana, wanatetemeka, lakini warudie nyuma kwa sababu wana uhakika. Nani ana amen zaidi ya ndugu yake pale? Wanajua vita ni vikali, lakini nikiacha sina msaada mwingine. Ni kwa njia yangu tu jamaa yangu itapona. Na kwa sababu una uhakika, acha baraka ifuate maisha yako. Kwa maana hawa watu wa uhakika ni wapambanaji. Geukia ndugu yako mwambie mjini tunapambana tu. Nguo moja, lakini I'm very proud. Sina viatu lakini niko sawa sawa. Sina hela ya kula lakini niko sawa sawa. Kwa najua maisha ya leo haiko njoo yangu ya kesho. Kesho nina uhakika. Hakuna uhakika iliwahi kushindwa, kwa sababu inakuja katika imani. Wale walio na uhakika wapigie Yesu makofi na vigelegele. Wako watu anakaa, unaongea na kuambia ndakuwaka mtu mkubwa, alafu unaangalia viatu unasema mtu mkubwa kweli? Ni binti tu, unasema mbona hiki kifia hiki kinaharibika haribika, maisha mabaya, zambi. Anakuambia ndaolewaka na mtu mkubwa, usinione hivi. Hawa watu wenye uhakika hawaeleweke kirahisi rahisi. Geukia ndugu yako mwambie hauwezi ukanielewe hivi hivi tu, nina uhakika. Mtu mmoja aseme amen. Mungu alijua baba yako akikuachia urithi itakufubalisha. Kwa hiyo Mungu akataka kwa njia yako hata wadogo zako wapate urithi. Yeyote aliyeinuliwa na Bwana ana historia yake. Yeyote ambaye Mungu amemweka juu, kwanza ukimwambia nielezee ulipitia nini, hata maliza historia na machozi hajamtoka. Kwa alipitia mazito na akakata tamaa, na watu wakaongea maneno mabaya kuhusu yeye.
Wengine wakajisikia hata kujiua, lakini sauti ya upole ikamwambia usiogope, niko pamoja na wewe. Shetani anataka akusahaulishe kila kenye Mungu ashafanya, lakini asubuhi ya leo nakuambia uhakika wa kushinda ile majaribu, nakuambia uhakika ya kupata mtai mpya na maisha kuendelea, nakuambia uhakika ya kuanza maisha yako mapya tena. Oh my God. Katika moyo wako lazima kuwa na uhakika. Jambo la kwanza ambalo linathibitisha imani ni uhakika. Hao watu wa uhakika wanamwambia wewe utakufa vile, anakuambia mimi sitakufa vile, wewe ndio utakufa vile, mimi ndaendelea. Sasa siku moja unashtuka huko yule ya nyumba ya niveau 5, unaanza angalia kule chini, watu wanasema aligusa dawa, unawaambia ndio, Mungu na sheria. Kwa maana hata mimi sikujielewa kama sasa nilisema ndakuwa hivi, sikujua ndakuwa namna gani. Nimewahi kufilisika mpaka nikashuka chini, lakini nilikuwa na uhakika. Kwa Kifaransa wanasema c'est une ferme assurance. Pas seulement une assurance, une ferme assurance. Ni kule tu kujua mimi niko wa maana. Hii pumzi niko nayo. Usirabese valere zako juu dunia inaongea. Ona lusura, valere yako haiko mulusura. Ona tumigulu sapango, valere yako haiko mumigulu. Illettré, valere yako haiko mumasomo. Inakaa katika Mungu na kile kenye uko nasikia, ile uhakika yenye uko naona ndani yako. Valere yako haiko mupase yako. Ile passé yenye wewe uko na regretter ya mubaya, kuna wengine wanaishi mu present na wanareusir na wako na ile passé ya mubaya. Utajisarau juu ya nini? Maombi ni wewe, samedi solution ni wewe, jeudi miracle ni wewe, mafungo ni wewe, sadaka ni wewe, dimanche miracle, chaque jour ni wewe. Kisha ukufe mfulushi moya na balozi na bamasikini na watu wenye bafai mbele ya Mungu. No. Hakikisha kujua una uha. Kuko bayere mwana kupangisha leo, kuna siku atakusikia haya. Kwa sababu unajua tu mi kwanza nikijenga nyumba haitakuwa kama hii ambayo unalipa ndani. Uhakika. Anaongeza kitu cha pili, nasema ni kuwa na uhakika ya mambo tunayo ya tarajia, bayana ya vitu visivyoonekana. Ni kitu kikubwa sana. Imani ni kuwa na uhakika. That's the first step. Hatua ya kwanza ya yale mambo tunayo ya tarajia. Na hii tunayoyatarajia haionekani. Haionekani. Lakini hata kama haionekani, tunajua iko. Maana yake kwa tafsiri nyingine, mtu wa imani hawezi kukuelezea. Akikuelezea hawezi ukamuelewa. Ni kama unaongea na Yusufu mshamba. Utakuwa nani? Ndakuwa ministre Misri. Wewe hauko Egyptien? Utakuwa ministre Misri aye. Hauko Egyptien? Wewe uko Juif. Bon, sasa sijui ndasema aye, mais njoo vile tu. Esther, we Esther, utaolewa na nani? Ndaolewa na roi. Roi ni célibataire? Roi alishakaoa. Na hii sura yako wewe Esther, utaenda kwa roi wa wapi? Siolewa tena cordonnier mwenzako hapa. Roi wa wapi? Esther aikwambia utasema iko na esprit ya kuvunja mandoa ya watu. Basi haiwezekani. But mumoyo muko na imani na hii inamuumbia uhakika, kisha inampatia tarajio. Natangaza kwa mtu mmoja, kile kenye hauyaona maisha yako utakiona kwa mikono yako. Nipe amen zaidi ya jirani yako.
Kile kenye uyaona mu masomo wala mjamaa yako utakiona kwa mikono yako. Weka mkono juu, sema nina imani. It is come to be crazy. Ni kama huko mwenda wazimu. Sasa unaongea vitu hata sasa huyu hana akili huyu. Acha niseme hivi. Wale wote ambao wanavyo leo hawakuzaliwaka navyo, na wanaofaulu wana nini yenye wewe hauna? Jiumbie imani tu tarehe ya leo. Kama haungelikuwa wa maana, mauti ingelikuwa, ile magonjwa ingelikuwa, maadui wangelikuwa. Lakini Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kwa maana katika pumzi muna tumaini ya kuishi ahadi za Bwana. Nasema hivi, kila kinakutosha machozi leo hautakionaka tena, na utaona kile kenye ulikuwa unatarajia. Maana ya kwanza ni uhakika na ya pili ni kuwa na tarajio. Niambie ndugu yako, unatarajia nini? Mkristo wote wa kweli lazima kuwe na tarajio. Mimi sometime unakiona niambia, oh, magumu inapita. Mimi nitakwambia nini? Nitakwambia uvumilie tu. Mungu atakubariki. Wewe unafikiri nitakwambia vile napita na wewe upite? Cho vile atuelewe tuko tunapitia nini? Mimi nitakwambia na mimi sielewi. Mimi nimeona watu wa Mungu wanashushwa. Mzee mmoja kanisa moja Selpa. Fasi nilikuwa nahubiri. Nafikiri nimeshawapatia mfano. Anakia niambia mzee, tunafanya utoaji. Anapatia Mungu valeur ya $70,000 américain. Anaendelesha biashara. Ile kanisa Selpa anaijenga mwenyewe Bukavu. Mchuruzi wa makolta anauzaka. Mungu anaumbariki manyumba muvile ya Bukavu ya madesa 1000 300,000. Sikiliza, inafika kipindi kazi inageuka. Na nilitabiri kwa madhabahu, kwa sababu umetoa hizi pesa kumjengea Mungu, siku nitarudi hapa sitakukuta gisi huko. Amen. Watu wanaruka mkanisa. Narudia, anakuja kuniambia nilifanya biashara, nilihomba plisi ya $600,000 na nyumba zangu zimeuzwa na hata pesa ya kupanga nyumba sina. Hivi mimi nakaa kwa mshirika na watoto 8. Maana ile unabii ya kusema hautanikutana gisu niachaka inatimilika. Nikaangalia mchungaji wa kanisa, nikamwambia ilikuwa nini? Mchungaji akaniambia sielewi. Ibada ya asubuhi ya semen alikuwa anakuya wa kwanza na anaikala kwa kiti ya kwanza, na ilikuwa na destabilize na mchungaji. Akimuona tu anajua jaribu hii. Nilipokuwa pale akakia na $2000, akasema kapitali yote nilikuwa nabakia nayo mimi nabaletea nayo, vile Mungu wenu wa kuombeshana mkule na hii. Nikamwambia uipatie pastor. Pastor naye akasema hapa uipatie mgeni. Kuko washindikana mdunia. Akasema na senti ya mwisho vile nyinyi njo kazi yenu kusema oh, Mungu atatubariki na atuone kitu. Mchungaji alikuwa wa kiroho sana. Ameshaniuliza nilitoa cha 10 papa zenye hawezi kuhesabia hapa. Ni kweli ni Mungu? Ningelikuwa mhubiri mchanga ningesema ulitoa fasi pabaya. Nikaanza kwenye maandiko kumfundisha, akajazwa. Akaletea pastor ile pesa. Kama pastor alifaka nini mpaka leo sina habari. Nachokijua alikataa zaidi ya mara 7. Oh, tuko tunasubiri kanisa ikufanyie changizo tena uanze kuchuza, si uwezi tumika na franga ya sadaka.
Nilikiana zangu mkanisa. Sadaka yenu siwezi gusa. Nikatabiri kwenye madhabahu, ninavyokukuta hivi, nitakapokuja sitakukuta gisi huko. Mtu wa imani akasema amen. Na hii anafanya ile crise sasa, inaweza kuwa ilikuwa zaidi ya miaka 3. Na mwenye alikuwa na franga akizikosa mu miezi 3 tu wala 4, machafu inaoneshaka huyu iko pabaya. Sikiliza vya Mungu, maisha ya mtu alikuwa na kwako, unaanza ishi kwa watu, na maisha ya kwa mtu ni maisha ya madharau. Isikufikiaki. Bakamsingizia pale kwa watu maneno, akaambia mke wake, nyie mubakie, mimi nahamia mkanisa kuomba. Lakini huyu pamoja na ile mafoli zake alikuwa analamuka asubuhi, anaambia tu mchungaji, simkuwa nauliza mabei ya hii maparcela ya nyuma, mimi najua tu kuna siku mimi ndabarikiwa uhakika. Akapata telefone paf, banamuita yuko naongea anglais, hajui anglais, katafuta interprète aseme balisema huko mchuruzi wa majiwe na kuna wazungu Almanya wanasema ubanunulie majiwe. Hii majiwe inaitwa skori, haiko kolta. Hii majiwe banakutumia uuze 1 kilo kama ku $7 na watakutumia pesa mwaiseme. Pesa zinakuweza kuuza tone 2. Sasa zinafika, anafika mu terrain 1 kilo iko ku 2.5. Unaona zile za yulu? Hata roho na akili. Mjinga ngibaitaka. Sasa baba, mbona huku bei iko hivi na hivi? Sasa huyu alikuwa alishashauka na kuteseka. Akaita telefoni akamwambia, mliniambia ku bei gani? Wakasema utuuzie kuseti. Ukutane mubei yaye vile vinakuona. Akauza 2 tonnes. Nafikiri course moja alikuwa na plus ya 200,000 yenye alitia pembeni pamoja na matabishi ya kumulipa. Akufanya course zaidi ya 10, ule tipe anakuambia akageuka millionaire. Kisha akauza manyumba kinyume ya pale. Siku nitaenda ubiri kwa ile kanisa, mimi nakia na ile boga ya kujua tu kama ule tipe tena iko hapa. Nashima kwa madhabahu. Naanza kudéclarer. Mimi naanza remarquer sasa uko na déclarer, anakia na semence anatupa, sijue kama ni yeye. Parce que mwanadamu tu anasahabikanaka msekonde moja. Sio ile sura uko nao haiko njoo yako ile. Ni maproblem na madeni. $100 pa tena déclaration kidogo $100 pa déclaration kidogo. Sasa leo hapa leo kose kuliingia mvwama. Pale kwa madhabahu kusha yala madola. Mubila na ngo yako shemasi kia kamati kikapo abebi. Na mimi siku yake ile siku yote mashemasi. Mie peke tu nikielewa kama hata mfuko wangu nao unafanya kazi ya kikapo. Nikaweka kwa mfuko. Naenda mbiro na sabia plus ya 1400. Na mkono na niko najua tu kama alikuwa nakia nayo ni mtu tu mwa kujifanana. Mebuso deja na manguo alikuwa anavala inataka fanana sa mwenye sijui. Njoo kunikuta mu bureau akanambia vraiment unatubariki sana. Kama angalia msura kamwambia iko sasa mimi nakufananisha sasa hapa. Mie huyu. Na siwezi taka nishuhudie pastor njoo akwambie gisi niko. Agosa porte-monnaie anakiana franga mfuko ananitoshia 3000. Nikamwambia piga magoti mbio mbio piga. Njoo mara pili nipate 3000 ile wakati muhuduma. Piga magoti. Kani mwekee mikono, kani mwekee tumbu. Nakosa nifanye imposition ya nini? Naomba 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 naomba. Namaliza. Pastor anachomoka. Pastor anacheka anacheka. Njoo anaanza kututemwanye gisi ali Mungu alimfanyaka.
Anasema apôtre, séjour yake yote ndahusika nayo. Par jour ndakuwa nampatia $200 mpaka siku ataendaka. Mkutano ulikuwa ya une semaine. Nikauliza pasteur, hakuna gisi tunaweza fanya juu. Nilikuwa hata sijamaliza, pasteur ase, papa, tunakuwa na kiu yako hata ya un mois. Na mimi nikamwambia hata 2 mois. Wewe peke uko na calculer par jour. Mungu akufanye hivi siku moja, neema ya Bwana igeuke kwako. Mtu wa imani haiko sawa poro. Oh, tunaishi tu kwa imani. No. Mwambie unatarajia uhakika gani yenye uko nayo. Mkristo anatarajio tano kubwa ambao utatoka nayo. Ya kwanza ni ile uzima wa milele. Sema uzima wa milele. Haleluya. Uzima wa milele ni tarajio kwa sababu haionekani. Ndio maana alisema mtumishi wa Bwana ni bayana ya mambo yasiyo, manake ni ya mingi. Uzima wa milele ni kifa nipate neema ya kwenda kwenye uzima wa milele. Uzima ya milele hawaipate na ulisha kufa. Uzima wa milele wanaipokea. Kwa uzima wa milele kwa tafsiri nzuri ni uhai ambao ni Kristo Yesu, ni yule jana, leo na hata milele. Unapompokea unapokea uzima wa milele. Tarajio ya kwanza kubwa sana. Na mahali pote utakuwa unapita kwa nafikiria kile kitu kuhusu uzima wa milele. Imani tunayo ni kwamba kuna maisha ingine nyuma ya hii maisha. Tuna mwili ingine. Sona mwa hii mwili uko wa mweusi. Na ushachukia weusi, hauna ya kufanya. Ile mwili itakuya ni mwili mtukufu. Haigonjwake, hailumake, hainukake. Ni mwili mtukufu. Na haitazeeka. Inaweza kula, ile mwili inaweza kula. Tutakuwa tunakula. Watu wasiwaambie mbinguni hatutakula. Tunakula sana kule. Kwani Biblia yenyewe inasema meza kubwa imefanya nini? Imeandaliwa. Ni meza ya nini? Kula hata nguruwe, kula hata bata. Meza kubwa imeandaliwa. Kwa nini tutakula? Kwani Yesu alipofufuka alikula. Na maandiko yanasema alikuwa na mwili mtukufu, akamwambia Maria, usiniguse mpaka niende kwa Baba. Abrahamu alipokea malaika kwake, wakakula chakula. Kule mbingu tutakula tu vizuri sana, lakini hatutakuwa na njaa. Hii mwili mtukufu hatuhitaji, kwa sababu mbinguni yenyewe, sasa napanga kufundisha eskatology. Mbinguni yenyewe ni oro njo barabara, vumbi, gisi mnafagiaka mavumbi njo banafagia oro mbinguni. Oro, ile ya longo, ile ya manani malengo njo madal. Donc malengo njo dal kwenye. Kisha bibambazi ya mbinguni ile malupango ni madiama, ma mercure rouge, ma tourmaline ile banaitia kule kwese, ma coltan kuyalala. Jize ma uranium kule. Basi Biblia yenyewe inasema ni mji yenye haina ya kuifananisha. Mwenye nao yeye pekee anakuambia aseme haiko dhahabu lakini dhahabu safi. Aone kama Mungu anajipenda. Yeye hawezi kule dale ya sima. Yeye hana ile programu. Yeye ni dhahabu safi. Kuko mji ya ukompare na ile. Ndio nilikwambia ndio maana mwizi hawezi ingia. Basi mwizi akiingia kibambazi ya nyumba yake yo peki. Anaibomola kwanza, anasema ndausha kule chini. Oh, hakuna nafasi ya kuiuzishia. Ifo uingie. Mungu atupe ile neema siku moja. Tena ni Biblia inasema ni mji usiohitaji jua wala mwezi, kwa maana mwana wa Mungu mwenyewe anaangaa. Tena watu kama mimi hawa ni watu watakuwa na ngaa. Waliohubiri injili ya haki watangaa kama jua.
Hawezi ukaniangalia mara pili mara tatu hivi. Jambo la kufuata, hakuna seo nipande taxi. No, ukikuwa na hamu ya kwenda sijue Minova ya mbinguni, unafuata mikono hivi. Mabao inakuya. Unafika Minova ya mbinguni. Alafu unaambia watu mliamka namna gani hapo? Unasema niko na hamu tena niende Europe ya mbinguni. Mwarieri tu. Tena aseme hakuna kuzeeka. Hakuna kifo. Hakuna magonjwa. Nakuambia ile roho siku moja upate ile uzima wa milele. Na we Mungu akuhesabu kwa tena hata wale waliokufa zamani tutajuana nao. Ah, wewe ndio Abraham. Wewe ndio Daudi. Hii ni tarajio kubwa ya Mkristo wa kweli. Unaweza weka mikono msimba, haitafanya kitu, kwani hakuna madhara yoyote. Tarajio ya pili ya Mkristo ni kutaka kuishi duniani kama mbinguni. Okay, labda hautaelewa nikueleweshe. Ni kutaka kuishi excellence ya Mungu na uyafika kwenye iko. Ni kutaka kuprove dunia kama Mungu anapanaka zaidi ya shetani. Ibu Kristo ya kulombalomba madeni siko nao d'accord. Ibu Kristo ya ukufa mbulokate siko nao d'accord. Aseme tangu niko kijana nimezeeka sijaona mwenye haki ameachwa wala uzao wake. Mimi nawazabi mavitu mwa hivi vyenye siaonaka. Paske tunajua tu kuokoka ni kutembea saa mwenye unaenda mbinguni asubuhi, ni viatu inazeeka. Kuokoka ni kuonesha Mungu mwanadamu kukupitia ile excellence ya mbinguni. Ni kufika mwako mnyumba na kuwa na vishiko ya oro na wewe. Oh, sijui maandiko nasema tuumbe mtu kwa mfano wetu atakayefanana. Nyie mwenye fanana Mungu. Kufanana Mungu ni utakaso, fanana Mungu ni ile niveau ya excellence yake. Bishiko ya oro, magari ya diama, viatu ya tourmaline ni mfano. Parce que Biblia inasema Mungu anajibu mahitaji ya watu wote wamuombao. Sasa ukishafika mwa ile niveau, kila mwana kulomba unafanya nini? Unampa. Ima ekonomi se ungali nazo. Na ukufanya ekonomi, tuna conclure tu kama hauna kitu. Ndio maana kunatomboka juu ya stoki. Mwanaume anatoka mnyumba anachia bibi yake frais, anamwambia kamata ration, ration par mois $800. Amen. Na juu usiibe 400 yako hii. Juu mimi nakuyua 400. Kisha anaisemesha sasa nini? Kwa sababu atairudisha. Unaambia basi vile vile unasema za nini? Nipe azo. Asi hapana usikwaziki. Unaona makonflikt ingine mko nao mnyumba na mwanamke kupigana pigana haiko mapepo. Huna hela. Watu ambao hawana hela ni wakali sana. Sasa ile muda ambao ungehesabu hela na kichwa inapola, sasa huna hayo, unakuwa tu unahesabu makuta wengine. Ule kule iko hivi, ule kule iko hivi. Mtoto anapita karibia kwa pepo wewe shetani, maledike. Wewe ndio unamuedike. Una hela. Na nilifundisha kwa ibada pili nitakuwa nafundisha juu ya deuxième vérité. Nilifundisha nikasema hapa umaskini njo zambi ya mkubwa kushinda kila kitu. Unaona? Njo zambi kubwa. Mnisaidie tu msikie kwa ibada ya pili, mwende mtuachie fasi kwa sababu ile ni somo ingine tutakuwa nayo. Nyie kazi yenu kuingia ibada za wengine. Tunamaliza hii, tosha miguu pole pole ili kazi iendelee vizuri kwa ibada ya kufuata. Weka mkono juu. Sema Mungu natafuta kuishi excellence. Vous savez l'excellence c'est quoi? C'est lorsque on a la capacité, tuko na ile mamlaka ya kuprouver monde que Mungu ni Mungu. Unakopesha gouvernement makuta, unafungula mahopito za bure, Est-ce que unanisikia vizuri? Alafu unafungula masomo ya bure, papagani wanasoma na wanabatiziwa bila programu. Hakuna programu, anabatiziwa tu. Ni wakati unatembelea mtu unafika kwao unakutana, nyumba ni ya mubaya, unasema muhame hapa na bahamishia kule. Nyumba ya 300,000 hivi na bauzi. Huyu mtu ni mlozi. Kama dunia ya dute na wewe, manake Mungu hayakubariki. Excellence. Vile mko kama hapa 1000, kama mko combien, kama inchi tuko na 1000 véhicules. Utaona après culte unashima pale. Moto ksh, ksh, ksh. Ba motard washafurahia culte hapa. Ikienea tu anakia somba. Ksh, ksh, ksh. Na unaona mwingine hata tasa moto. Anaambia mwingine, nilitoa zote mule vraiment siko bien, nikala hata 500 shaba. Hakutoa hata kutuna besoin ya maziwa. Sasa unaona Ukristo yetu inakuwa sawa vile maisha moya ya chini. Na mweko na tarajio ya kabambi. Un grand rêve. Uko na ile kitu? Sema Yesu. Sitarajie madogo. Natarajia makubwa. Katika jina la Yesu. Aseme mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama. Angalia kitu inafanyaka watu wanaharibika. Una kitu inaitwa kusirimuka. Unaya kusirimuka. Kusirimuka. Acha ninyamaze. En fait, kusirimuka iko na Kiswahili mingi sana, ni kushituka. En fait, ni kuishi maisha yenye haukuwaziaka kama na u mwenye anasirimuka njoo anakuwa mshenzi. No, ni mwanamke mwenye unaweza oa au ni mwanaume anaweza kuoa me anasirimuka. Kusirimuka inafika mnifomu kuna angalia naye television mu nyumba me anataka changer CD. Donc anataka geuza saban cassette anasema. Geuza hayo inaisha. Mwana conclure que mère anasirimuka me hajue kitu. Kusirimuka njoo mtu anaanza kudharau juu ya venye iko navyo. Na kama ni bayere wako wala bayeresi wako hautalalaka. C'est-à-dire anapata maisha mwa yenye hakuwaziaka kama atakuwa nayo. Est-ce que tunaelewana vizuri? Sasa ukitoka hapa kudunia maima pauvreté ukafika mbinguni utasirimuka. Parce que haukuanza hapa. Njo maana ya duniani kama kanda kanyagiaka oro mbinguni mekameme niiguse kwanza hapa. Sasa utaona hayo mbinguni haitakushitula sana. Nakombea Mungu, unaona Mungu apendaki akubariki puf. Mungu akikubariki puf. Haujuaki chunga ile baraka. Zinakuya tu pasipo hesabu. Puf, na unaipana vile. Ndio maana Mungu anakuwa anakubariki kwanza kidogo paf. Tena anakunyang'anya kwanza. Akufunisha tena kidogo paf, anakunyang'anya. Sasa iko na kunyang'anya, iko na kumbia valeur ya nini? Ya ile baraka. Sasa kumbe ni amani. Sasa tena nakuya akili inaongezeka. Sasa it is very easy, iko très facile Mungu kuchanger ile maisha yenye uko nao pale. Mais sasa uleo uanze jiumbia nini? Excellence. Mheshimiwa, tuombe Mungu.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.